Baraza la madiwani wilayani Handeni mkoani Tanga limeikataa taarifa ya manunuzi ya kamati ya fedha kwenye halmashauri hiyo iliyowasilishwa kwenye kikao chao cha kawaida,wakidai kuwa kuna taarifa zina mapungufu, ila pia katika kufunga hesabu kuna mambo hayaeleweki ndani yake. Wakichangia taarifa hiyo baada ya kuwasilishwa kwenye kikao cha baraza,wamesema ndani ya taarifa hiyo kuna ununuzi wa vifaa vingi ikiwemo vifaa vya ujenzi kama kokoto, mchanga na vinginevyo, lakini mahesabu yake yanatofautiana, ila kuna vifaa vimenunuliwa pia havielezwi ni vifaa gani, hivyo wao kama madiwani kutilia shaka manunuzi hayo.
Hii kamati ya fedha waende wakaandae upya taarifa yao ili wajue mapungufu tuliyoyabaini, wakienda kuandaa taarifa iwe sahihi. Tunaposema kwamba kipengele kile cha manunuzi chote kitolewe, tunamaanisha kwamba hata ukienda kwenye mradi wa tofali, kwenye taarifa yao unaona kwamba wameainisha kwamba tumeuza tofali ngapi na nini, lakini mtaji haujaainishwa. Kwa hiyo sisi hatuelewi.
Nitaka kupata maelezo ya kutosha. Kuna LPO hati agizo 11 hazionekani kwenye mfumo, yaani kwa mtiririko huu zimeondolewa 11. Kwa hiyo nitaka kujua hizi LPO karibu 11 zimekwenda wapi?
Akijibu suala hilo, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Handeni Saitoti Therothe amesema taarifa hiyo ya manunuzi ipo sahihi, ila makosa yake yanatokana na makosa ya kiuandishi wakati wa kuchapa kabrasha la taarifa za kikao hicho.
Taarifa hii ni sahihi isipokuwa kwenye kuweka jumla kuu pale, nafikiri changamoto ya kimaandishi ya kuchapisha, lakini ni taarifa ile ile. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba kama itawaridhia wajumbe, jumla kuu pale badala ya kusomeka hiyo milioni 357 764 194, basi isomeke bilioni 1 milioni 134 270 771. Fikiri upungufu hapo.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Handeni Musa Mwanyumbu ametoa onyo kwa watumishi hasa idara ya fedha na manunuzi, kwani makosa hayo sio mara ya kwanza kutokea na madiwani walishatoa onyo kwa kukosewa taarifa zao mara kwa mara.
Mtaalamu, hili lazima uwe makini, kwa sababu kama hutafuata vile vigezo vinavyohitajika, ujue sasa hapo ndio watu tunaweza tukaachana njia panda. Tunakusisitiza ili ufanye vizuri, maelekezo ya kanuni zenu yatimie. Kama mahali hesabu inataka 20 mara 6 ni 120, andikwe 120, isije kaandikwa tofauti. Mtaalamu, afisa manunuzi, umesikia?
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya Handeni Mashaka Mgeta amesema ni makosa kwa utaratibu wa kiutumishi mtumishi kuulizwa kuhusu masuala ya ofisi yake, lakini akashindwa kutoa taarifa sahihi, na hilo linatokana na kutokuwa makini kwenye kazi hiyo.
Kwa mimi pengine ushauri wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama itawapendeza, ni kwamba tufuate ushauri ambao unaweza ukatusababisha tutoke hapa twende mbele, lakini tukitilia mkazo kufanya marekebisho na maboresho ya haya ambayo yametokea. Wataalamu ni lazima tuwe makini sana katika kuandaa taarifa zetu. Baraza la madiwani ni kubwa katika halmashauri yetu. Tunapofika mahali tunakuwa na mtaalamu anasema inawezekana, anasema ninahisi, nasema ngoja nirudi nikaangalie, kwa sababu hivi ambavyo tunavyoviweka hapa ingebidi tuvilete kwenye majawabu kwa waheshimiwa madiwani.
Kadhalika, katika kikao hicho, diwani viti maalum kata ya Mkata Zawadi Bendera ameibua mjadala kuhusu mtendaji kata na kijiji Mkata kupigana ofisini, ambapo kiutaratibu suala hilo limetolewa ufafanuzi na mkurugenzi kwamba litafanyiwa kazi katika kamati husika.
Wa kata ya Mkata alimchapa makofi mtendaji wa kijiji Sofia ndani ya ofisi ya serikali ya kijiji. Sijapata majibu tangia tarehe 20 mpaka leo.
Kutoka hapa halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.